Wallahu samiul alim. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ard wala fis sama' wa huwa as-sami'ul basir. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan tunajji qailuha ila jannatin na'im. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi tarakna ala mahajjati albayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna fi taqwahu salahu ad-dunya wal akhirah, wa man ittaqahu waqa wa tazawwadu liyawm al-mi'ad, fa inna khayra zadi at-taqwa, inna lil muttaqina mafaza, hadaika wa a'naba wa kawa'iba turaba wa ka'san dihaqa. Amma ba'du, fa inna asdaka al-hadith kitabullah, wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma najjina minha ya rabbal alamin. Ndugu zangu na wazee wangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu zimwendee zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukumbusho wetu wa leo ni ibaratan anitaftishi nafsi. Ukumbusho wetu wa leo ni kielezo ya mtu kuipekua nafsi yake, ai mtu akae chini kisha ajiulize, tangia apate nuru ya imani, tangia aikubali hii kalima tukufu ya la ilaha illa Allah, ngapi katika mawaidha imeiathiri nafsi yake? Ngapi katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba amesikia imekuwa ndio sababu ya yeye kubadilisha maisha yake? Ngapi? Yani ajiulize maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni mawaidha au ni darsa amesikia, iwe ni Qur'ani, ngapi katika hizo japo moja ambaye kwamba iliathiri nafsi yake? Al-Imam Ibn Qayyim Jawzi rahimahullah katika kitabu chake Al-Fawaid anatuambia, huku akitupatia qa'idatun jalilatun fi shurut al-intifai bil mau'idha, atupatia qaida, yani msingi, si msingi tu bali jalilatun, msingi mkubwa, msingi ambaye kwamba Muislamu huyu lazima asifike na hii msingi, aichukue hii msingi aiweke mbele yake. Liaish? Lianna fi hadhihi alqawaida, kwa kuwa katika hii msingi au hadhihi alqaida, katika hii msingi ndani yake imebeba masharti ya mtu kunufaika na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani yake imebeba mtu kuedheka, iwe ni kwa mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala au ni kwa kusikia Qur'ani, mtu ataedheka nayo. Bila shaka Waislamu wanahitaji zaidi kukumbushwa na wanahitaji zaidi kuedheka na yale ambayo kwamba wanaokumbushwa, kwa kuwa ni jambo la msingi. Kaida hii lazima mtu aichukue, kaida hii lazima mtu aiandike na wino wa dhahabu. Al-Imam yaqul bintifai bil mauidha, qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika aya moja iliyobeba haya masharti, iliyobeba haya misingi yote ambayo kwamba mtu lazima awe nayo ili anufaike na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila siku tunazika, kila siku tunasalia jeneza. Ngapi katika watu jeneza hii ilimwathiri? Kwa kuwa mauti ni mauidha, ikamwathiri. Tunaingia katika mwanandani. Ngapi katika watu ulioweka ndani ya mwanandani ukaathirika wewe? Ikiwa hukuathirika, hii hapa msingi ya wewe kuathirika na mambo ambayo kwa ndani yake kuna mafundisho. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Qaf anasema, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid. Katika aya hii rahimahullah Ibn Qayyim akifasiri yasema, wadhalika, kwa ajili ya hiyo, anna tamama at-ta'thir, kule kutimia mtu kuathirika na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kule kukamilika mtu kuathirika na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lamma kana mawqufan ala mu'athirin, ilipowekwa kwanza sharti ya kwanza ala mu'athirin, ipatikane kiathiri. Imma mtu huathirika wakati anaposikia Qur'ani, hii itakuwa ni muathirin, au kuna yule huathirika wakati yuko ndani anaswali, hiyo pia ni muathirin, Au kwa kuisikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya pili, wa mahalli qabilin, baada ya kupatikana kwa kitu chenye kuathirika, lazima ipatikane sehemu ambayo kwamba hiyo athari itaketi, lazima ipatikane chombo ambayo kwamba itaibeba hiyo athari. Kisha endelea rahimahullah asema wa shartun lihusuli al-athar, na pia ipatikane sharti ya mtu kufikia katika hiyo athari. Imepatikana kiathirio, imepatikana sehemu, pia lazima ipatikane sharti ya hiyo athari kupatikana. Kisha asema wantifaul mani, pia ikosekane chochote ambacho kwamba kitaishughulisha hii nafsi kutoathirika, chochote ambacho kwamba kitaizuia hii nafsi kutoathirika. Akaendelea akasema alladhi yamna'u min, kwamba inaizuia hii nafsi kutoathirika na hii Qur'ani, ama kwamba inazuia hii nafsi kwamba kila siku mtu anashika lakini bado athiriki, ikosekane hicho kizuizi. Rahimahullah anaendelea anasema tadammanat alaya, aya hii kubwa, aya hii msingi, aya hii tukufu imekusanya bayanu dhalika kulli, imebainisha haya yote ambayo kwamba ikipatikana mtu ataathirika na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amekwamba ikipatikana hizi masharti mtu ataedheka, amekwamba ikipatikana hizi shurut bila shaka mtu atafaidika. Kisha akasifu akasema biaujazin lafdhin, Qurani hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametumia lugha ambayo kwamba ni ya ufupi, wa abyanihi, na lugha ambayo kwamba iko wazi, wa adallihi ala almurad, na pia lugha ambayo kwamba haihitaji kuvunjwa sana, bimaana ikizungumzwa tu utafahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka nini. Bila shaka mazungumzo ya leo sisi tunahitajia, bila shaka misingi hii sisi Waislamu sisi tunahitajia. Kwa nini? Kwa kuwa hizi ni zama ndani yake pamejaa fitna, hizi ni zama ndani yake watu wamepeleka kufuata hawa za nafsi zao. Kwa hivyo mazungumzo kama hii bila shaka tunahitajia tena sana. Ibn Qayyim hakuachia hapo, aendelea kuivunja hii Allah Subhanahu wa Ta'ala, asema fa qawluhu, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna fi dhalika la dhikra, hakika katika hilo maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala la dhikra, kwamba kuna ukumbusho. Asema hadha huwa almuathiru, hii ndicho kitu kwamba cha kumuathiri moyo ya mtu, hii ndiyo kitu kwamba cha kuitingisha moyo wa Muislamu. Wa qawluhu, Allah aliposema liman kana lahu qalbun, laysa likulli nas, si kwa kila mtu, kwa yule ambaye kwamba ana moyo. Kisha sema fahadha, hii dalili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa mahallu alqabil, moyo ndio sehemu ya kuichukua hiyo hatari, moyo ndio sehemu ya kuibeba hiyo mawaidha, moyo ndio sehemu ya kuadhika mtu akisikia moyo wake kikubali, basi viungo vyote vyote zinamfuata. Wa qauluhu, Allah aliposema au alqasama, rahimahullah Ibn Qayyim asema ai yule ambaye kwamba ala biwajhi au wajaha, yule atakayeelekeza, wa asgha hasata sam'ihi, akasikia kwa hali ambayo kwamba ni sawa sawa, akafungua masikizi yake, masikizi ambayo imepata ishara kutoka kwa moyo mtu huu, wa asgha sama, bila shaka huyu ataathirika, bila shaka huyu ataedheka, bila shaka huyu atafaidika. Akafungua masikizi, si masikizi tu, masikizi ambayo kwamba imepata ishara kutoka kwa moyo. Kisha asema ila ma yuqalu la wa huwa adatu naqli, na hii ndiyo chombo ambacho kwamba kinaichukua kile ambacho kwamba ni mawaidha, inaipeleka katika moyo wa binadamu. Mwishowe ni athari ipatikane kwa mtu, mwishowe ni mtu abadilishe maisha yake, mwishowe ni mtu aedheke na aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Qayyim rahimahullah endelea asema wa qawluhu wa huwa shahidun, sharti ya tano hiyo, ai shahidul qalbi, mtu kama huyu sharti aedheke, sharti anufaike, sharti abadilike. Shahidul qalbi, lazima ahudhurie kwa moyo wake, moyo uwe ni hai, moyo iwe iko live, masikio ameyafungua, moyo lazima iwe ni katika moyo ambao kwamba iko sawa, hadirun ghairu ghaibun, moyo ambao kwamba ipo inahudhuria, inasikia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mwisho akasema wa idha ntaha au wa idha ntafa almani, ikikosekana kizuizi ambapo kwamba kitamzuia huyu mtu baada ya kupatikana hizi masharti zote, ishtighalul qalb, kitu ambacho kwamba kitaishughulisha hii moyo isiedheke, kitu ambacho kwamba itashughulisha hii moyo isiathirike, wansirafuhu anhu ila shay'in akhar, iwe moyo iko pale pale, hakuna cha kushughulisha. Hasala al-athar, mtu atapata athari, mtu atabadilisha maisha yake, Atahitajia khutba baada ya khutba, hatahitajia kusomewa msahafu mzima. Haya masharti tu yakitimia, huyu ataathirika. Huyu juma mbili tatu itaibadilisha maisha yake. Huyu kwa kuzika mtu mmoja wawili, maisha yake itabadilika. Atakumbuka kwamba leo mimi nimezika, kesho nitazikwa. Atakumbuka kwamba leo mimi nimeswalia, kesho nitaswaliwa. Je, hali yangu vipi? Ataathirika mtu kama huyo. Masikizi ameyafungua, moyo uko sawa. Kisha asema huwa al-intifau wa tadhakkur, sharti kubwa ni anufaike kisha akumbuke. Msingi huu ni tuuchukue kwa mikono miwili. Msingi huu ni tuichukue katika moyo ambao kwamba utaukubali, ili tuwe katika njia ambayo kwamba ni sawa. Ibn Qutayba rahimahullah anasema katika tafsiri yake, anasema istama kitab Allah, kaisikia kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa shahidul qalb, hali ya kwamba moyo wake uko hadhir, moyo wake unahudhurisha maana, walfahm, pia ameisikia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na anafahamu yale ambayo yanazungumzwa ndani yake. Laysa bighafilin wala sahin, mtu huyu hajaghafilika wala mtu huyu hafanyi upuzi. Bila shaka huyu atanufaika, bila shaka huyu ataedheka, bila shaka huyu maisha yake atabadilisha. Sharti hizi zipatikane. Imam Ibn Qayyim anaendelea sema, fasahibu alqalb, yule mtu mwenye moyo ambaye kwamba ni sawa, yajma baina qalbihi, yeye huisanya baina moyo wake wa baina maani alquran, na baina ya maana ambayo kwamba zimekuja ndani ya Quran. Atasomewa aya za kuonesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ataoneshewa aya, atasomewa aya ambayo kwamba zazungumzia kesho, mambo ya ghaib ya kesho ya kutisha, ikawa maana yake amekusanya. Asema fayajiduha, mtu kama huyu utampata kaannaha, ni kana kwamba moyo uko hadhir, ameyakusanya maana ya Qur'ani, utampata ni kana kwamba qad kutibat fihi, ni kana kwamba hii Qur'ani iliandikiwa yeye. Ai moja moja anaathirika, ai moja moja inamgusa. Kisha asema fi fahuwa yaqra'uha an dhahri alghaib, ni kana kwamba anaisoma Qur'ani hii hifdhan, ni kama anaisoma kwa moyo wake, ai anahudhurisha maana, ai maana anaipata. Hikma gani ipo Allah subhanahu wa ta'ala kutuamrisha sisi kila tunapotaka kusoma Qur'ani tulete isti'adha? Lima fi hikma, hikma gani? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikh al-Islam anasema hikma ambapo mtu akiweza kusoma Qur'ani alete isti'adha, hikma asema ash-shaytan, huyu adui wetu namba moja, huyu shaytan, yuridu, kazi yake kubwa anataka biwasa wisahi, kwa wasiwasi wake anaumtia huyu binadamu, ayushghila alqalb au ayushaghila alqalb, aishughulishe hii moyo wakati anapoisoma Qur'ani, anil intifai bil Qur'an, isinufaike na Qur'an, ikakushughulisha, ikakuletea kila aina ya maneno, ikakuletea kila aina ya shughuli, lengo kubwa ili usishughulishe na Qur'ani. Sasa Allah katuongoza vipi? Fa amara Allahu alqari, huyu ambaye ni msomaji akaamrishwa huyu, idha qaraa alquran, akitaka kuisoma Qur'an, an yasta'idha min, atake Allah subhanahu wa ta'ala amweke mbali na huyu binadamu. Kwa kuwa lengo kubwa ya Qur'ani ni tuwezeke, lengo si kusomwa tu, ni isomwe tuipate maana yake, tubadilishe mwenendo wetu, tubadilishe maisha yetu, tubadilishe mfumo wetu wa kuishi. Ndio lengo hii Qur'ani imekuja. Kwa hiyo ikiwa hii lengo itakosekana, bila shaka huyo adui mkubwa ambaye kwamba ni shetani atafaulu, huyo adui mkubwa ambaye kwamba ni shetani atakuwa katika raha. Wabillahi tawfik. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sehemu kubwa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaipigia darubini kwamba hii ndio chombo, hii ndio wi'aa ambayo kwamba ndio itakayechukua hii Qur'ani ndani ya moyo wako, kisha hii moyo ambayo kwamba ndio chombo kubwa ipatikane athari. Moyo kwa binadamu wapi sehemu yake? Cheo cha moyo ni nini? Makanatul qalb, sifa ya moyo au jukumu ya moyo kwa mwanadamu ni ipi? Imam Ibn Qayyim aendelea anasema fi tibbil qulub, kwa kitabu chake anaita jina Tibbul Qulub, asema alqalb, hii moyo hii ambapo kwamba ndio sehemu ya kuipata ile athari, huwa malik, moyo ndio mfalme, almushtaghal, ambapo ndio huyu mfalme huyu ndio ambaye kwamba anashughulisha kila kitu, lijamiil Alati albadan, huyu ndo mfalme ambaye kwamba ala zote za mwili zinarudi kwake, masikio narudi kwake, macho yanarudi kwake. Kwa hivyo huyo ndo mfalme. Kisha sema wal mustakhdam la, hawa wote hawa wanamhudumikia huyu mfalme ambaye kwamba ni moyo. Hawa wote hawa, masikizi, mkono, yote viungo vyote vya mwili wako zinamhudumikia huyu ambaye kwamba ni mfalme, ni moyo, kiungo muhimu, kiungo kubwa tena sana. Kisha Imam Ibn Qayyim endelea sema wa huwa ashrafu a'dha'ul badan, katika viungo vyote vya mwili kiungo ambaye kwamba ni kubwa tukufu ni moyo wa binadamu. Wabihi, kwa hiyo moyo hiyo qawwamul haya, hapo ndo tutasema huyu yuko hai, hapo ndo tutasema huyu ni mgonjwa, hapo ndo tutasema huyu amekufa. Kipimo gani? Kwa kuangalia moyo wake. Hii ndiyo lugha ambayo kwamba Qur'an imetumia. Qur'an haikuangalia sura ya mtu, iliangalia huyu mfalme huyu. Ilipomwangalia huyu mfalme, ikawa akaambiwa mtu huyu moyo wake umekufa, mtu huyu moyo wake una maradhi, mtu huyu moyo wake uko sawa. Iliangalia wapi? Huyu ambaye kwamba ni mfalme, kiungo muhimu tena sana. Imam Qayyim aendelea asema fa innal ain, hakika ya macho, idha ra'at shay'an, ikiangalia tu chochote, addathu ilayhi, inairegesha kwa mfalme moyo. Moyo wasemaje? Macho kitizama mara moja inamrudishia mfalme ambaye kwamba ni moyo. Mfalme hajakaa katika njia ambaye kwamba ni sawa, mfalme hakuwa katika njia ambaye kwamba ni mustaqim. Akiregesha jawabu, bila shaka itakuwa ni jawabu ya kupoteza. Wal udhnu kadhalika, hata masikio, hiya rasuluhu wal lisanu tarjumanihi, masikio ndiyo mjumbe wa huyu moyo, na huyu elimu hii ndio yale ambayo kwamba inazungumza yale ambayo kwamba yako ndani ya moyo. Wa bil jumla, mwisho asema kwa ujumla asema fasairul a'dha, viungo vyote hizi khadamihi, zinamhudumikia huyu moyo, wa junudihi, na ndio wanajeshi wa huyu moyo. Qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa dalili ya wazi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ala, tambueni na mfahamu, inna fil jasadi mudgha, katika mwili kuna kitu kipande cha nyama. Tumekasema idha salahat, hii kipande cha nyama ikiwa katika njia ya mikumania sawa, ikitengenekea, salaha aljasadu kullu, mwili mzima utashika njia ya mikumania sawa. Kinyume chake, wa idha fasadat, moyo ikiwa haiko sawa, moyo umeharibika, moyo amekwamba haioni isipokuwa dhalal. Tumesema fasada aljasadu kullu, mwili mzima utaharibika. Ala wa hiya alqalbu, na kiungo hiyo si kingine ni moyo wa binadamu. Moyo ndio sehemu itakayobeba, moyo ndio chombo. Sharti mtu aathirike pia lazima chombo hiki kiwe safi. Sharti mtu anufaike, lazima chombo hii ambayo kwamba ni moyo iwe katika njia ambayo kwamba ni sawa. Qala Abu Hurairah radhiallahu anhu, asema alqalbu malikun, moyo ni mfalme, wal a'dha junudu, na hawa viungo vingine wote ni wanajeshi wake. Fa in taba almalik tabat junudu, mfalme akiwa sawa, bila shaka hizi viungo vingine vyote pia zitakuwa sawa. Kwa nini? Zinamtii yule mfalme. Wa in khabatha khabatat junudu, mfalme akiwa ni muovu, mfalme akiwa ni mbaya, vile vile pia viungo vyake pia vitakuwa haziko katika njia ambayo sawa. Ibadallah, waja wa Allah, ittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wataamalu, angalieni katika macho mazingatio, angalieni katika macho ambayo kwamba kufaidika. Fi hataini kalimatain, angalieni hizi vilima mbili ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alitumia katika aya hii, qalbun wa sama, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun. Allah subhanahu wa ta'ala kuna kijikilma hapo alikitumia qalbun, kisha angalieni hii kilma ya pili au sam, hii kilma ya pili masikizi, madha fihima, hizi vilma mbili zina nini? Ndio uone bana uzuri wa Qur'ani, huone undani wa Qur'ani katika kufikisha ujumbe ili huyu binadamu apate kuelewa. Asema kalimatu sam'i maarifa, imekuja hii neno sami, imekuja maarifa. Maarifa bi maana ni kitu kwamba ni maalum. Kisha ikiwa imekuja ni maarifa, ni kitu kwamba ni maalum, yadullu ala anna sam'a, dalili kwamba masikizi hii wahid ni moja tu, hakuna masikizi ya pili. Masikizi hii ya kuipeleka ujumbe kwa moyo ni moja tu, lakini dalalatu inaonesha kwamba imekuja hii ingine moyo katika njia ambayo kwamba si ya wazi, nakira ambayo kwamba imejificha. Asema hii yaonesha nini? Dalalatun, hii ni dalili kwamba ala anna alqalba aqsam, ni dalili kwamba hii moyo ziko sampuli mbalimbali. Masikizi moja hiyo, lakini hii moyo hii ziko sampuli mbalimbali.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa allahumma lil khulafa rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyushaka fi kulli makan rabbil alamin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Qumu yarhamkumullah, aqimis salah.